Okay, basi nakukaribisha katika sehemu ya 109 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636.
आओ सुनाओ
Basi kama ni shabiki yangu kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, basi unaanza na kodi ya +255 then unamalizia 713098636. Bila kupoteza muda, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleka katika sehemu ya 109 ya Love and Secret. Bila kusahau hii sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
प्यार की एक कहानी। एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी, वो भी हंसने लगी थी, ये भी हंसने लगा था, दोनों समझे नहीं थे वो जो होने लगा था। आओ सुनाओ प्यार की एक कहानी।
Boynumuza meshediyoruz.
Mes derken bir daha
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa ambapo Yuda Vade alikuwa anajaribu kuwafundisha jinsi gani ya kutia uzu Ali, jinsi gani ya kutia uzu kati ya Vedat pamoja na
bu mudur yani?
Evet.
Bwana Pilot. Limenikaa sana jina la Ali.
Sonra da ayaklarımızı
Akamwambia baada ya hapo tunasafisha miguu, yani tunaanza mguu wa kulia then tunamalizia mguu wa kushoto, huku vidole vyako vikiwa vinapita katika kila nafasi ya kidole kimoja na kidole kingine, ili kuondoa najisi zote ambazo zinakuwa zimetulukia kwa bahati mbaya.
ayağımızı.
Hüdaverdi.
Tunasafisha uso kwa sababu kuna dhambi ambazo tumeziona kwa macho, tumenusa, tumeongea, tumesikia, tumetenda kwa mikono na zingine tumetenda kwa kutumia miguu yetu.
Elinin tersiyle değil, yapsam daha bir sevap diyor bana.
Kwa hiyo unapotia uzu basi unajitakasa kwa kila kiungo ambacho kina uwezo wa kutenda dhambi. Kuna wengine hawajui hata kama pua inaweza kutenda dhambi. Anapita mwanadada marashi ananukia, unajikuta unamtamani, ushatenda dhambi hapo.
Ya pilot şimdi bir şekilde
Basi wameingia msikitini ndugu zako, hawajawahi kuswali hata siku moja.
namazını
Sijui leo anaenda kufanya nini hapa.
Oğlum formayı
Anaambia sasa ndugu yangu, tukipewa juzuu hapa tusome itakuwaje?
verdiği yapış
Akaambia hakuna namna, itabidi tusome tu, kwa sababu nataka tumsomee baba yetu.
bulup onu ya.
Basi wanaingia, ndo mara ya kwanza leo bismillah wanaojua mlango wa msikiti. Sasa inabidi uanze kuwaigilizia watu action ambazo wanazofanya.
Anne, İşlerim bir bitmiyor.
Basi tunarudi upande wa pili.
Merhaba.
Miss Milali, oh Pakizia.
Gel gel. Ne yap?
Pakizia alikuwa yuko na Ezgi.
Ne oldu, konuşabildiniz mi?
Tutajua mbele na mahusiano gani hawa wawili.
İlk iş zaten ben bir senlere gittim.
Anaambia vipi mambo yanaenda sawa, lakini wanaandaa sherehe kwa ajili ya kumpongeza Ali pamoja na Sevda, maana walienda kuwachamba siku ile kwamba wanakaa bila kuoana, kwa hiyo waliaibika.
Ondan onlara gittim. Ali deyince pek sevinirim. Sonra o ayarlayacak. Onu ya.
Kwa hiyo wanafanya sherehe kama vile kuwaomba msamaha hivi na kuwapongeza pia.
Yaşa. Ali Hoca ile Sevda'nın bugün...
Aliwaambia lakini haya mnayoyafanya Mwalimu Ali pamoja na Sevda wanajua?
Kızım sürpriz diyorum ya. Aa.
Akamwambia binti, sikiliza, hawafahamu chochote kile, na ole wako ende kuwaambia, ole wako.
Bu balonları al süslemeyi yap. Bak yavrucuğum hadi. Hadi canım kolay gelsin. Çok işimiz var daha.
Basi sawa, ngoja mimi nikamalizie mambo mengine. Yaani wale mama wawili ni wambea hatari.
Sebep
Pakizia akikutana mama yake Duygu, yani wanafunga mtaa.
rızası.
Basi wakati wapo msikitini, Qurani inasomwa kwa marehemu,
Ey azizler işte
wameweka pembeni. Lakini Duygu akaweza kuangalia, alishangaa. Anaona watu wale wako wamepewa wanaanza kula hapo hapo. Anawashangaa watu, vipi? Imekuwaje leo?
Vedat.
Kaambia Vedati, na sisi tutasoma pia, sawa eh?
Biz de tutalım.
Sasa tutasoma nini wakati hamjui chochote?
her kim tuta mis gibi kokusu canlarda.
Wapo watu kama Yuda Vadi ambao wanasinziaga.
Hak Teala rahmet eyle ya ana, kim beni ol bir dua ile ana.
Basi baada ya dua, baada ya kusoma Qurani, kumsomea marehemu, watu wanatoka nje, wanapeana mikono, ishara ya kusalimiana na kutakiana kila laheri.
Ha.
Akamwambia Pilot, mimi natosha.
İbadet bana.
Yaani leo fanya ni kama nimefanya mwezi mzima, mimi naondoka sasa hivi.
Tamam sen git.
Ananiambia sawa, wewe nenda.
Bu takacı ile ilgili bir şey olursa haber et.
Kama kuna habari yote ataka utaniambia. Hamna shida.
Tabii ben söylerim.
Basi ndugu yako alikuwa anamsubiria Duygu. Akajifanya kama anashtuka ndo anamuona saizi, kumbe alishageuka akamuona kwamba anakuja. Wakasalimiana kwa mbalimbali hivi.
Allah kabul etsin.
Mwenyezi Mungu akubali maombi yako.
Sabah eczaneye baktım da
Amesema asubuhi nilikuja kwenye pharmacy nikakuta hauko pale.
sen yoktun. Yani
Yaani haukuwepo, na maanisha sikukukuta.
yoktunuz.
Biraz işlerim vardı.
Kuna jambo dogo ambalo nilikuwa ninafanya.
Arasaydın söyle.
Ungenipigia ningekwambia. Jamaa anafurahi baada ya kuona ukaribu wao kama vile unaongezeka hivi.
Ben hani buralarda olunca hani
Imekuwa vizuri kuweza kukutana na wewe hapo uso kwa uso.
görüşsek.
Nimefurahi kwa kweli.
Görüştük işte.
Sawa, tumekutana hapa.
Hadi görüşürüz.
Tutakutana pia.
Allah kabul etsin beyler. Allah kabul etsin.
Jamaa anamsalimia kwa heshima kwa sababu anajua huyu ndo mwenye mali.
Amin.
Mwenyezi Mungu akubali dua zako. Amen. Twende basi.
Gidelim.
Nakwambia amekuwa mtakatifu kweli kweli. Amekuwa mcha Mungu. Bwana, wamenunua vitu vingi sana supermarket. Yaani wamenunua kama ingekuwa ni gengeni hivi basi umepita kila genge umekusanya. Sevda anafurahi tu. Ali mpaka amechoka.
Sevda istersen.
Ambia vipi kuna kitu kingine ambacho kimebaki? Niambie.
Hemen sen de bir abart.
Akamwambia unazidisha sasa.
Bir şey al.
Nini ambacho kimebaki? Tushachukua karibia vitu vyote.
Şey?
Akamwambia una hakika? Akamwambia ndio.
Bir iki bir şey.
Kama kumbakia vimebakia kidogo sana.
Hadi gidelim artık. Atla arabaya.
Ingia kwenye gari tuondoke. Mara message ilikuwa imeingia muda huo.
Bir işim çıktı. Hallettim.
Nishapata deal tayari.
En fazla 2 saate olur.
Akamwambia sawa, tutakutana baada ya masaa mawili hivi.
Yok. Kaçamaz elimden.
Sawa, nisubirie. Sevda, unaona mpango kama unavurugika hivi.
Biz bir şeyler almayı unutmuş olabilir miyiz acaba?
Ali, hatujasahau kitu hivi kweli?
Seda'ya biz
Sevda, kila kitu umesema kipo tayari. Nini ambacho tumesahau tena?
gün filan ise
Hakuna kilichobaki. Akamwambia, kumbe.
hadi Allah aşkına.
Unajua unatania wewe. Akamwambia ingia kwenye gari tuondoke. Hakuna cha utani wala nini hapa.
Gerçekten. Ah İlhan.
Efendim.
Ay iyi oldu seni gördüğüm.
Akamwambia nimefurahi kukuona hapa Ilhan.
Merhabalar pilot bey.
Habari yako Mr. Pilot?
Merhaba.
Habari.
Merhaba.
Habari.
Ay, İlhancığım şeyi soracaktım.
Nitaka nikuulize vipi ile swala la vinywaji umeshakamilisha au bado?
Ne?
Akamwambia nilisahau ese.
Ay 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 İlhan.
Nilisahau mke wangu. Kwa nini lakini unafanya hivyo lakini unajua sijategemea kutoka kwako hivi.
Yapacağım.
Ne yapacağız şimdi? İkram.
Sasa tutafanya nini?
Olmaz tabii.
Bila zawadi mambo yatawezekana kweli? Lazima tupate zawadi.
İsterseniz efendim.
Amesema vitu vilivyobakia vyote mimi nitavikamilisha.
Gerçekten mi?
Kweli?
Tabii tabii.
Sasa ndio.
Zaten artık ben
Kama kuna chochote ambacho kimebakia niambie, ni mimi nitavikamilisha vyote.
bulunsun. Neticede hoca da bizim hocamız sayılır artık.
Mwamba anajaribu kujizolea maujiko hapa aonekane ni mume bora, wasije watu wakamkataa huko mbeleni.
Şimdi falan bari hallet.
Basi Ilhan, malizia mambo ambayo yamebakia, usifanye mambo hayo magumu tena. Mwalimu Ali, mara kuna gari ilikuwa inapita. Mwalimu Ali, subiri kwanza, subiri, subiri.
Merhaba.
Tafadhali naweza kushuka dakika moja, tunataka kuzungumza na wewe. Kama inawezekana lakini. Basi sawa.
Tabii.
Basi ilibidi aweke gari vizuri kisha aje azungumze na wazazi wake Duygu pamoja na Paksie, mama mbea kuliko mbea wote duniani. Basi walishuka na Sevda.
Geldiniz. Hayırlı olsun.
Akamwambia jamani, hongereni sana.
Allah ayırmasın inşallah.
Mwenyezi Mungu asije akawatenganisha.
Olsun hoca.
Pilot naye anamwambia hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu asije kukutenganisha. Akamwambia shukran.
Ali hocam, mahallelisi de
Mwalimu Ali, unajua jana tulikuja kwa ubaya na ulikuwa umetukasirikia sana.
yıllık komşuyuz.
Kitendo ambacho tulifanya kilikuwa kizuri. Kwa hiyo tumeamua tuombe msamaha.
Yanmalar falan abartı oldu birazcık. Hiç yer değil bunlar.
Na msamaha ambao tumeomba kuna katafriji ambacho tutakuwa tumekaandaa kidogo, ambacho kila mmoja ambaye alikuwa amekuja pale aweze kuomba msamaha.
Herkes çok üzüldü. Çok üzüldü. O yüzden de düşündük, telafi etsek ne yapsak dedik, bir karar verdik.
Kwa hiyo tunaomba ukubaliane na hili.
Dedik ki Ali Hoca madem evlenmiş, düğün de yapmamış. O zaman kendi aramızda küçük bir kutlama yapsak.
Lengo tukufanyie sherehe tu ya ndoa. Yaani baada ya kufunga ndoa tufanye kasherehe kidogo. Ali anashangaa, sherehe tena?
Ha,
Jamani, haina haja.
Gerek yok ama gerçekten.
Sio muhimu sana. Wala msijitie gharama za bure. Hakuna gharama.
Hoca, paylaştıkça çoğalır.
Hakuna gharama mwalimu. Kwenye furaha hakuna gharama yoyote. Kila kitu sitakiweka sawa.
Ama kırma lütfen yani kendimizi yoluyor.
Wala usihofu. Usikasirike jamani, jambo la muhimu. Unajua wewe wote ulikuwa umekasirika kwa ajili yetu.
Ya.
Kwa hiyo sisi tunajaribu kuomba msamaha. Tunaomba ukubali basi.
Gerek yok, gerek yok gerçekten.
Ambaye jamani hakuna haja ya kujitia gharama. Si ndio Sevda?
Bu kutlama bahanesiyle oyalayabilirim.
Akasema hii sherehe itakuwa ni vizuri sana kumzuia Ali asiende huko.
Aslında güzel.
Akasema mimi nahisi ni vizuri kufanya hivyo. Yaani kamgeuka Ali. Akamwambia vizuri sana binti.
Tam mahallemize layık bir gelin bu.
Yaani wewe ni kweli wewe ni mwali wetu wa mtaa.
Sevda, sen bir şey
Akamwambia Sevda, hebu njoo kwa tuzungumze kidogo.
Kendi aramızda da.
Tunaomba tuzungumze kidogo halafu tutawaletea majibu. Basi ilibidi waende wakazungumze kuweka mambo sawa, wakubaliane waje na jibu moja.
Sevda ne diyorsun sen? Niye Ya.
Akamwambia Sevda, unafanya nini lakini? Kwa nini umekubali lakini?
Yalandan evlendik bir de.
Kwa nini tusherekee hii wakati ndoa tunajua si ni fake?
Ne yapayım Ali, çok ısrar.
Sasa ningefanya nini wakati watu wanalazimisha?
Kendi aralarında küçük bir kutlama
Ni sherehe tu ndogo. Kwa tatizo gani?
olacak.
Kinatokea nini?
Olmaz Sevda.
Akaambia hapana Sevda.
Daha fazla yalan söyleyemeriz.
Hatuwezi kudanganya tena zaidi.
Olur.
Inatosha.
Derdi olan da gelsin benimle.
Tumedanganya muda mrefu sasa, inatosha. Hakuna haja ya kudanganya tena.
Eğer gerçekten bunu yaparsan bir daha yüzümü göremezsin Ali.
Kama hutafanya hivyo nakwambia hutaiona sura yangu tena.
Benim de bir kadınlık gururum var.
Na mimi pia vile vile na kiburi cha kike. Basi kama kawaida ya Ali kwa Sevda huwa achomoi, ilibidi amkubalie.
Hadi gel.
Basi twende. Yanakuwa kama vile ameolewa kweli hivi.
Biz karar ver.
Akaambia tumefikia maamuzi sisi wawili.
Kutlama yapabiliriz.
Tumekubali kwamba tutasherehekea hiyo sherehe. Umeona?
Kızım gerek yok.
Vizuri sana ese.
Sen sadece kendi hazırlığını yap. Geri kalan her şeyi
Basi hamna haja ya kugharamia chochote, nyinyi jiandaeni nyie tu.
Hallederiz.
Kila kitu tutakiandaa sisi.
Biz bir sürü işimiz gidelim.
Basi vizuri.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tutaona baadaye yasi, baadaye.
Hadi bay bay.
Wakaagana agana pale, kila mmoja akashika njia yake.
Hadi gidelim.
Sevda ben seni eve bırakır çıkarım.
Akamwambia Sevda, nitakuacha nyumbani, kuna sehemu nataka kwenda.
Olmaz Ali.
Akamwambia huwezi Ali.
Niye olmuyormuş?
Kwa nini nisiende?
Ben.
Kwa sababu natakiwa tujiandae kwa ajili ya hii sherehe.
Benim bize var ya.
Sherehe yetu. Kwa hiyo
Şey lazım.
kuna vitu ambavyo tunahitaji.
Kıyafet lazım.
Hatuna nguo za kuvaa.
Hem yüzük.
Lazima tuchague nguo na pete pia.
Bunlar ne biçim mi?
Tununue na pete, pete za uchumba, pete za ndoa. Unaonaje hilo?
Sevda, zaten insanlara yalan söylüyoruz diye uzun.
Amesema Sevda, hivi tuendelee kuwadanganya watu? Mimi nimechoka, najua biashara hii.
Böyle olur mu?
Kwani tunacheza hii game kila wakati?
Geceye uygun iki de yüzük alacağız, bu kadar.
Sio hivyo mpenzi. Tunafanya hivyo kwa jioni moja tu. Inachukua muda gani?
Sevda işim var.
Amesema Sevda, hebu sikiliza kwanza.
Ben ne diyorum?
Kuna jambo la muhimu ambalo natakiwa nifanye. Nenda wewe na Tukche huko.
Canım.
Okay, sawa.
Suyu da tut.
Nitaenda na Tukche.
O zaman onun parmağına...
Na pete yako pia nitamvalisha Tukche. Tuone kama itakutosha.
Of.
Basi kwa mara nyingine tena anafanikiwa kumzuia Ali asiende.
Mu?
Akaambia unaonaje kati ya aina hii?
Fark etmez.
Mimi sijui yoyote ile.
Ne demek?
Una maana gani kusema hivyo?
Yıllarca parmağında taşıyacaksın bu yüzüğü.
Vitu tunanunua kwa ajili yetu wenyewe. Kwa sababu hii pete utaivaa kwa miaka mingi, miaka mingi.
Yıllarca.
Bunu şey anlamında söyledim.
Yaani namaanisha utakuja kuoa pia utavaa pete.
Hani almışken
Si ndio hivyo?
Anladım.
bir parmağını uzatır mısın?
Hebu nikuvalisha kidoleni kwako kwanza. Basi akawa anamvalisha pete Ali.
Aa, tam oldu gibi sanki. Sence nasıl?
Basi na hapo inatukamilishia sehemu ya 109 ya Love and Secret. Twende katika sehemu ya 110 kuweza kujua nini kinaenda kutokea, hatima ya Ali na Sevda katika ndoa yao feki.